Ndugu wapenzi watazamaji, hii ni siku nyingine tena, tuko hapa katika ukumbi wa Bwalo la Magereza. Hii ni kwa ajili ya ujio wa Dogo Sillah ambaye anakuja kufanya show siku ya leo ukumbi huu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuona Dogo Sillah amefikia wapi katika game la Bongo Flava na kuwahoji baadhi ya wazazi na wageni walikwa ili tuweze kujua maendeleo ya Dogo Sillah katika game la Bongo Flava, anaweza kufikia wapi? Maana Dogo amekuja vizuri sana katika game la Bongo Flava. Basi tunakwenda kuhoji mmoja baada ya mwingine ili tuone wanasema nini. Shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama mama, ujio wetu sisi hapa ni kwa ajili ya Dogo Sillah, mtoto ambaye ameperform mbele pale akiimba. Unamfahamu vipi au unaweza kumzungumzia vipi Dogo Sillah?
Huyo kijana japokuwa simfahamu vizuri, lakini namuona, nampenda kwa kazi zake. Mungu atamjalia, atamwezesha.
Ni kweli, kwanza umependeza.
Asante.
Unamzungumzia vipi labda Dogo Sillah?
Kiukweli nimependa sana nyimbo za Dogo Sillah.
Kazi yake ni nzuri, nimeipenda. Ajitahidi aongeze bidii katika kuimba kwake.
Ndugu wapenzi watazamaji, huu ni mwendelezo tu, na hapa tuko na walimu wa Dogo Sillah ambao watoto wao wanahitimu shule ya msingi siku ya leo. Basi napata kumhoji mwalimu mmoja, kumuona mwalimu mmoja. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema, habari za hapa?
Salama, tunaendelea vizuri.
Salama. Labda unazungumzia vipi kuhusu juu ya sherehe yenu hii ya siku ya leo ambao wanafunzi wenu wanakwenda kuhitimu shule ya msingi?
Ya, sherehe hii imefana, ni utaratibu wetu na ni utamaduni wetu ambao tunao kila mwaka. Lakini kikubwa zaidi tuko hapa kwa ajili ya kuhitimisha haya mafunzo ya wanafunzi wa darasa la saba.
Kijana mmoja anaitwa Dogo Sillah, haswa kijana yuko vizuri, nimefurahia sana kwa sababu ameonyesha kitu cha pekee, na kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kumwona mzazi wake akijaribu kusimamia kipaji chake baada ya kukigundua. Hili ndilo jukumu ambalo tunatakiwa sisi wazazi tulifanye. Unapoona mtoto ana kipaji fulani, ni vizuri kumsaidia kuweza kufikia malengo yake.
Asante sana. Vile vile una habari au una taarifa kwamba Dogo Sillah katika mitandao ya kijamii hasa Instagram ameweza kuwania kuingizwa kwenye tuzo inaitwa Mata Awards ambayo anashindana na wasanii wakubwa akiwemo Aslay, Mbosso na wasanii wengine. Amekuwa ni msanii wa saba katika kushindania hiyo tuzo. Wewe unamshaurije au una habari kuhusu hiyo tuzo?
Kusema kweli nilisikia tu kwamba alienda hadi mpaka Nairobi, na huwa namsikia kijana anafanya show.
Huyu Dogo Sillah kipaji chake ni kikubwa. Mungu amemtunuku hiki kipaji tu, labda cha msingi wazazi wenyewe watambue kitu hicho zaidi, lakini azingatie masomo, maana bila elimu hatofika mbali, lakini akiwa na elimu atafika mbali sana.
Sawa sawa. Na je, una habari kwamba Dogo Sillah ameweza kuwekwa, ameshindanishwa katika tuzo ya Mata Award ambayo anashindana na inspiration ya wasanii wakubwa akiwemo Aslay, Mbosso na wasanii wengine wakubwa. Amekuwa ni mtu wa saba katika hiyo tuzo na bado anashindanishwa katika mtandao wa kijamii mfano Insta. Una habari hiyo?
Habari hiyo mimi sina, lakini kwa vile umenipa wewe, basi ninayo tayari.
Basi tunaomba ukiwa kama mwalimu na unapenda kusapoti kipaji cha mtoto huyu, uingie Instagram umtag ili tuone tunaweza kuendesha vipi kipaji cha mtoto wetu huyu Dogo Sillah ambaye anakuja vizuri sana katika game la Bongo Flava.
Haina shaka tutafanya.
Asante sana mwalimu na sherehe njema.
Asante.
Ndugu wapenzi watazamaji, kama hivyo kisha kuona, huu ni mwendelezo tu, tunakwenda kumhoji mwalimu wa darasa wa Dogo Sillah ili tuone anasema nini kuhusu ujio wa Dogo Sillah. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, habari za leo?
Nzuri.
Yeah, unazungumzia vipi kuhusiana na sherehe yenu ya leo?
Sherehe yetu inaenda vizuri.
Na vile vile ujio wetu mkubwa hapa ni kwa ajili ya mtoto huyu Dogo Sillah ambaye amekuwa akitumbuiza hapa mbele na akiimba. Unamzungumzia vipi mtoto?
Mtoto yuko vizuri.
Tumeambiwa wewe ni mwalimu wa darasa wa Dogo Sillah. Vile vile performance yake darasani unaizungumziaje na yukoje?
Maendeleo yake ni mazuri, anajitahidi.
Mpenzi watazamaji, huu ni mwendelezo, tunaendelea kuhoji walimu mmoja baada ya mwingine ili kuona wanasema nini na wanazungumzia nini juu ya sherehe yao ya siku ya leo. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba ndugu mtangazaji.
Habari za sherehe?
Sherehe imefana kama ulivyoona, tumepata burudani mbalimbali. Watoto kama unavyojua shule yetu tunakuwa mahiri katika masomo na kwa vipaji.
Mwalimu, nimepata habari kwamba wewe ni mwalimu wa taaluma wa shule hii ya shule ya msingi ya Mazoezi Butimba.
Vile vile unazungumzia vipi kuhusiana na Dogo Sillah, huyu dogo ambaye anafanya mziki na ameperform siku ya leo hapa mbele juu ya mziki wake, unazungumzia vipi?
Asante kabisa ndugu mtangazaji. Ndio, mimi ni mwalimu wa taaluma, nasimamia masuala ya taaluma pale. Nikizungumzia Dogo Sillah, Dogo Sillah ni mwanafunzi wetu. Huyu mwanafunzi katika nyanja ya sanaa hasa mziki anaonesha ubora wa hali ya juu sana. Leo tumemwona pale akiimba wimbo wake ule, uliona wanafunzi wengi walivyosimama hata kabla hajaanza kuimba, ni kutokana na kwamba wanamfahamu vitu vyake. Amekuwa akiimba pale shuleni hasa siku za Ijumaa. Tuna kipindi tunaita Talent Show. Ana nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo ubora wake katika mziki ni mkubwa sana. Hapa alivyoimba tulimpa taarifa kwamba aimbe kwa zilikuwa zimebaki tu kama siku tatu hivi, siku mbili, lakini utashangaa kitu kikubwa alichokifanya. Kwa hiyo inadhihirisha ana uwezo mkubwa katika fani hizo. Asante.
Na mnafanya nini katika kuona kwamba mnainua kipaji cha Dogo Sillah? Nyinyi kama walimu mlivyosikia na kuona dogo huyu ana kipaji, mmefanya nini ili kuona mnaendeleza kipaji chake?
Kwanza kabisa tumeweka mikakati mingi kwa watoto kama hao kuona kwamba cha kwanza wanakuwa na umahiri pia darasani. Tunazingatia kwamba aweze kumudu masomo kikamilifu na baada ya hapo tena asipoteze ile fani yake. Tunazingatia sana. Wamekuwepo nyuma kabla ya hao. Kwa mfano alikuwepo mwanafunzi mmoja akiitwa Azizi Marik, sikumbuki jina la kisanii alilokuwa akitumia sana. Alikuwa akiimba hivyo, lakini tulihakikisha kwamba katika taaluma ya masomo azingatie sana na aweze kushika nafasi zile za juu zaidi. Nakumbuka mara ya mwisho alikuwa akishika, aliwahi kushika hata nafasi ya kwanza, nafasi ya tatu kwa kuzingatia hivyo. Hivyo tutahakikisha huyu Dogo Sillah kwamba lazima awepo katika kwanza top 10, top 5 na ikiwezekana katika top 3. Lakini hatutathubutu, hatutapenda kuona kwamba anakuwa nyuma kimasomo. Kwa hiyo cha msingi tu tunataka ushirikiano wa wazazi kuhakikisha kwamba huyu mwanafunzi wanahakikisha anakuja shule mara kwa mara kwa kuzingatia ratiba za shule, ila fani yake asiiache kabisa.
Asante sana mwalimu. Labda unatoa maoni gani, labda unamshauri vipi Dogo Sillah kuhusiana na masomo na mziki? Dogo Sillah anafanya mziki ingali bado anasoma, unamshauri afanyeje?
Cha kumshauri zaidi ni kwanza aweke ratiba mahususi kwamba wakati wa masomo azingatie, awe na nidhamu, atii walimu na wanafunzi wenzake, kwa sababu anapokuwa naimba hivi wanafunzi wakati mwingine wanamuona kwamba yeye ni tofauti sana, yuko juu. Kwa hiyo na yeye asijione sana. Tunatambua na kipaji kikubwa, kwa athamini kile kipaji alichonacho na awe na unyenyekevu. Kwa hiyo azingatie, aweke ratiba mambo yake anapokuwa shuleni, akazanie sana masomo ili maswala hao watoto wamuone kawaida, na sisi tunamchukulia kama mwanafunzi kwanza wa kawaida mwenye kipaji.
Asante sana mwalimu, na nikutakie sherehe njema.
Asante sana. Asante sana ndugu.
Ndugu wapenzi watazamaji, huyu ni mwalimu wa taaluma wa shule ya msingi ya Butimba ambao tumekwisha kumuhoji, amepata kuzungumza juu ya Dogo Sillah. Ndugu wapenzi watazamaji, tumetoka katika mahojiano ya walimu na hivi sasa tuko na wanafunzi wa shule ya msingi Butimba ambao unaona wao katika matabasamu mazito sana kuendelea kusherehekea siku yao ya leo. Leo napata kumwona dogo mmoja. Dogo unaitwa nani?
Naitwa Festo Valerian Tarimo.
Okay. Unazungumzia vipi kuhusiana na sherehe yenu ya siku ya leo?
Sherehe yetu ya siku ya leo ni nzuri, imependeza. Tunaona walimu wamekuja kwa wingi, wageni rasmi wamekuja kwa wingi na wageni waalikwa.
Ni kweli. Na je, unamfahamu Dogo Sillah?
Ninamfahamu Dogo Sillah.
Na unazungumzia vipi kuhusiana na Dogo Sillah, labda mziki anaofanya?
Dogo Sillah ni kijana mwerevu, nampenda, ana miziki yake mizuri inatufundisha
Okay, labda ni mziki gani wa Dogo Sillah ambao unaufahamu na unaupenda?
na ufahamu ule aliyouimba na Zara, aliimba Zara nakupenda hata wazazi wako nitawaambia. Huo
Na wewe unaona anafanya vizuri au inakuwaje?
anafanya vizuri.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport na ni shabiki wake.
Ndio.
Asante sana, big up, nipe mkono. Asante. Ndugu wapenzi watazamaji, tunaendelea kumhoji mmoja baada ya mwingine. Hapa kwa mbele tunapata kumuona blaza mmoja. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Unazungumzia vipi kuhusiana na sherehe yenu ya siku ya leo?
Zungumza kama ni mahafali ya darasa la saba. Tunafurahi sana kumaliza darasa saba.
Na unamfahamu Dogo Sillah?
Ndio.
Dogo Sillah ni nani hapa shuleni kwenu?
Nakusema ni kama mwimba mziki tu.
Ni mwanamuziki. Na kuna nyimbo hata moja Dogo Sillah ambao unaifahamu?
Ndio.
Ni nyimbo gani?
Aliyoimba na Zahara.
Anaimba na Zahara. Alikuwa anafanyeje labda kwenye nyimbo, labda manjonjo gani?
Alikuwa kama anafanya kama vile anampenda penda.
Na wewe ni mmoja kati ya mshabiki wa Dogo Sillah?
Ndio kidogo.
Kidogo. Kwa hiyo haumkubali au unamkubali?
Namkubali.
Unamkubali?
Eh.
Asante sana. Tunaomba uendelee kumkubali na wewe vile vile uoneshe kipaji chako. Unajua kipaji ni cha wote, sawa?
Ndio.
Haya, gonga. Asante sana. Ndugu wapenzi watazamaji, kama mlivyokwisha kuona mambo ni moto. Pembeni mwangu napata kumuona Dogo Sillah, dogo ambaye anakuja kwa kasi sana katika game la Bongo Flava. Dogo Sillah, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari, unazungumziaje kuhusu show yako ya leo uliyofanya leo hapa ndani?
Nazungumzia vizuri tu, maana nimefanya vizuri, pia tumekaa vizuri katika show, pia watu wamenisupport, wameonyesha support yao kwangu.
Ni watu gani hasa unaona wamekusupport kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha kuona umefanikisha show yako siku ya leo?
Watu walionisapoti sana ni walimu, wazazi pia, na pia walionisapoti mashabiki zangu.
Alafu nasikia umeingia katika kinyang'anyiro cha kushindania tuzo ya Mata Award, ni kweli?
Ndio, ni kweli hizo taarifa nimezipata usiku, nimeziona kwa hata mimi nimefurahi,
Na je, umezipokeaje hizo taarifa baada ya kuwa umesikia kwamba umeingia katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo, umejisikiaje?
nimejisikia furaha sana kwa kujua mimi ni msanii mkubwa wa kimataifa.
Ni furaha.
Kwa muda si mrefu nitakuja kufunga safari kwenda huko huko kugombania kombe.
Na huyu pembeni yako hapa ni nani yako?
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Kanisila.
Anaitwa nani? Mkanisila. Naye ni msanii pia?
Naye ni msanii pia, anaimba sana, na muda sio mrefu tunaachia ngoma yetu kali sana, amenishirikisha.
Nimeongea na walimu wako, nimehoji walimu wako mmoja baada ya mwingine, mwalimu wa nidhamu, mwalimu wa taaluma, wanakukubali kiujumla. Na wewe ulifanya nini kuhakikisha walimu wote wanaonesha ushirikiano kwako na wanakukubali?
Mimi nilichofanya kwanza, cha kwanza shuleni nilikuwa na heshima. Cha pili nilikuwa watachotaka nifanye nafanya.
Na sherehe hii ya leo walikuweka katika list ya kuperform?
Ndio waliniweka.
Walikuweka ukiwa pamoja na wasanii wengine au ulikuwa ni peke yako?
Nilikuwa na wasanii wengine walikuja kuimba pale, ila mimi ndo nikaja kuja kumalizia nikaja.
Naona na umekichafua kweli kweli.
Ndio.
Nawaambia nini Watanzania wanaokutazama siku ya leo?
Nawaambia wanipigie kula nyimbo yangu ya Nabii, na pia namba yangu ni namba 7.
Na vile vile unaweza ukaingia Instagram katika tuzo Mata Award, unaweza kuingia ukatafuta nyimbo ya Dogo Sillah na kumtagi moja kwa moja. Ndugu wapenzi watazamaji, nyuma yangu ni familia ya Dogo Sillah ambayo wanaenda kwa jina la RS Family. Nataka kumhoji mmoja baada ya mwingine ili kusikia wanasemaje na wameitikia vipi huu ujio wa mwanao kuingia katika kuwania tuzo ya Mata Award. Hapa kwa pembeni napata kumuona baba mzazi wa Dogo Sillah, tusikie anasema nini. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa, inakuaje?
Fresh. Naona dogo amefanya mambo kweli.
Ya, kwa mara nyingine tena tumekutana na wewe. Nafikiri tunakutana na wewe katika tafrija kama hizi.
Ndio. Na nimepata habari kwamba Dogo Sillah ameingizwa katika kuwania tuzo ya Mata Award. Ni kweli?
Ya, hizi taarifa tumezipata sisi, ilikuwa ni jana usiku. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo. Tumezipata. Kuna jamaa yangu ni meneja wa studio ambayo mara nyingi amekuwa Sillah akirekodia, ambayo inaitwa Beyond Record. Kwa hiyo jamaa alinipigia simu, sikuwa nimeipokea, ina maana sikuiona, nimekuja kuiona baadaye. Lakini saa 8 usiku nilikuwa na peruzi WhatsApp. Nimeingia ndo nikakutana na hii habari.
Na umejisikia vipi baada ya kusikia kupata taarifa hizo kwamba mtoto wako ameingia katika tuzo ya kuwania Mata Award? Umepata, yani umezipokea vipi hizo taarifa?
Aisee bana, hili jambo nimelipokea kwa furaha. Kwa sababu kwanza wasanii ambao ameingia nao au anaoshindana nao kugombea hiyo tuzo ni wasanii wakubwa sana, yani wakubwa sana. Kwa hiyo yani kwanza nimestaajabu kuona Sillah kama Sillah kafikia hatua anawekwa na kina Mbosso, kina Aslay, kina Ommy Dimpoz, kina Barnaba, ni wasanii wakubwa, kina Vanessa, ni wasanii wa kimataifa. Kwa hiyo Sillah ameenda kuwa mule, yuko nafasi ya 7. Ina maana nafasi ya 7 ni nafasi kubwa, kwa sababu hata tukiangalia kama Ommy Dimpoz yuko chini ya Sillah, ina maana kamwacha. Umeona eh? Haya, yupo kina Aslay au kina nani, ina maana ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na ni kitu ambacho kinatupa sisi hamasa kuona kwamba kumbe tunaweza. RS Family kweli malengo yetu yanaweza yakatimia, kwa sababu kama njia hizo zimeshaanza kuonekana za kugombea tuzo na wasanii wakubwa, wasanii wakongwe, kiukweli tumepiga hatua na ni jambo ambalo linatufurahisha familia nzima ya RS Family.
Ndio blaza. Na vile vile unawaambia nini Watanzania na mashabiki wote kwa ujumla wanaotutazama siku ya leo kuhusu ujio wa mwanao katika game la Bongo Flava na kiujumla hata wewe pia, maana ukiacha Dogo Sillah na wewe pia ni msanii, unawaambia vipi?
E bana, mimi ninachoambia ni kwamba kwanza kabisa tunachokiomba, kwa sababu sasa hivi yuko Sillah nafasi ya 7 katika watu 10. Kwa hiyo ninachoambia ni kwamba waendelee kupiga kula, yani wapige kula, waingie Instagram Mata pale, Mata Award, wakiandika Instagram Mata Award watakutana na hizo nani, hizo taarifa, watakutana na hiyo orodha. Basi naomba walitagi jina la Dogo Sillah nyimbo Nabii, yani nyimbo Nabii Dogo Sillah yuko sehemu ya 7. Ina maana pale kuna orodha, kuna mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 7. Kwa hiyo ina maana waende wakatagi ile namba 7. Ukitagi ile namba 7 pale, ina maana unakuwa tayari umeshamchagua Dogo Sillah. Kwa hiyo tayari unamuongezea nafasi ya kwenda kushindana. Umeona eh? Kwa hiyo ninachoambia Watanzania kwa wingi wamsapoti Dogo Sillah kwa sababu ni mtoto mdogo, umri wake ni miaka 9, lakini anafanya vizuri. Ina maana mpaka watu, yani viongozi ambao wanaijua sanaa, watu ambao wanaandaa tuzo, tuseme waandaaji wa hizi tuzo wamemuona. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anaweza. Umeona? Na licha ya hivyo, ina maana Sillah ana mashabiki wengi, lakini mbali na Sillah, sisi ni RS Family, ni kundi zima hili, ni kundi ambalo linaongozwa na watu wengi. Kwa hiyo ni kundi ambalo tumejitosheleza, tuko vizuri, tunazo ngoma kali, tuna video kali. Kama tayari kwa walioishaiona video yangu ambayo inaitwa Unanuka, ni bonge la video. Video ina quality ya kutosha, ujumbe wa nyimbo mzuri. Kiufupi tu kwa lugha rahisi, RS Family tuko vizuri na tunafanya mziki mzuri kwa ajili ya kuelimisha, lakini kuna wengine ambao wanaokuja ambao kazi zao bado hazijaachiwa, lakini kama huyu Queen Maya tayari tulionekana naye kwenye ile cover ya Kanyaga, nafikiri watu waliona uwezo wake. Lakini kuna bwana mdogo huyu hapa na yeye tutamtambulisha hivi suni, naye yuko vizuri sana.
Bila kumsahau Mama Kija. Mama Kijacho huyu hatari sana. Nafikiri kwa wale ambao tayari wameshaiona video ya Sawa. Video ya Sawa yumo ameshiriki mule, uwezo wake ulionekana. Naye pia tunamsubiri kwanza Kijacho aje huyu ashuke duniani alafu aanze kuachia mapini.
Ni kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumejikamilisha RS Family. Lakini yote tisa, kubwa zaidi kuna huyu mdogo wake Sillah huyu. Huyu dogo ni hatari. Huyu ni mwanangu, nafikiri ndikuwa sijawahi mtambulisha, na nachoambia tu wameshafanya korabo tayari yeye na kaka yake, na hivi karibuni ngoma yao inatoka. Ni bonge la ngoma. Kwa hiyo wamuone tu hivi, lakini dogo ambaye yani yuko vizuri kweli kweli, wataona na watakubali hilo. Kwa hiyo yetu ndo hayo, tunachoomba tu aendelee kumsupport Dogo Sillah katika hichi kinyang'anyiro, apite ashinde, kwa sababu Dogo Sillah ni moto. Dogo Sillah sasa hivi anasumbua dunia, sio Tanzania tu, ni dunia, kwa sababu hadi wa Marekani sasa hivi wameshafanya cover ya Nabii. Kwa hiyo kule ukija ukiangalia mziki upo kule Marekani, mziki wenyewe umeanzia kule, lakini wale wale leo hii wanatengeneza cover ya Dogo Sillah. Kwa hiyo hapo ni lazima ujiulize kama Wamarekani baadaye sisi tutengeneze cover zao, wao wanatengeneza cover zetu. Kwa hiyo tumepiga hatua.
Asante sana.
Yeah.
Vile vile pembeni tutapata kumuona Mama Kija kweli. Dada, mambo vipi?
Poa, habari za wewe?
Freshi. Unazungumzia vipi kuhusu show ya leo ya Dogo Sillah hapa Bwalo la Magereza?
Kwa kweli mi nashukuru Mungu kwa sababu tumepata mtoto mwenye kipaji na tunaendeleza pia kipaji chake.
Ni kweli. Wewe ukiwa kama nani ukimsupport Dogo Sillah?
Nikiwa kama mzazi wa Dogo Sillah, namaanisha kwamba mimi ni mlezi wake, ni mama yake mdogo.
Okay. Vile vile unapata kuona Dogo Sillah jana umesikia, umepata taarifa ameweza kuingia katika kuwania tuzo ya Mata Award. Na hiyo taarifa umeipokea vipi ukiwa kama mzazi wa Dogo Sillah?
Kiukweli mimi kama mzazi nimepokea kwa furaha sana na nashukuru Mungu kwa sababu ni hatua kubwa mno. Alikofikia mwanangu ni hatua kubwa mno mpaka kufikia hapo. Kikweli naamini kwamba Mungu anasaidia na Mungu yuko pamoja na yeye.
Asante sana dada. Na kwa mbele hapa napata kumuona dada mwingine. Dada, mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh, mambo yanasemaje?
Ah, poa kwa kweli.
Fresh. Unazungumzia vipi kuhusu show ya leo ya Dogo Sillah hapa Bwalo la Magereza?
Kwa kweli mimi na furaha, nimefurahi sana, nimefurahi kwa kweli.
Ndio, na wewe ukiwa ni miongoni mwa familia wana RS Family.
Ndio.
Ndio. Na kuhusu taarifa ya kupokea kwamba Dogo Sillah ameingia katika tuzo ya Mata Award, ulipokea vipi hiyo taarifa?
Kwa kweli kwanza naona ni kama miujiza. Kwanza la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia la pili nashukuru kwa sababu mtoto wetu ana kipaji, na pia tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kufika mbali, kwa sababu hii ni kama, yani ni kama sijui ni kama miujiza. Kwa kweli ninashukuru kwa hilo, nafurahi sana.
Na unawaambia nini washabiki wa RS Family? Washabiki wanaoshabikia RS Family unawaambia nini? Wategemee nini kutoka kwenu?
Kwa kweli sisi tunawaambia tu mashabiki kama Dogo Sillah, niseme ni kundi la RS Family, tunazidi pia kufanya vitu vizuri, na pia mzidi kufuatilia kundi la RS Family. Kwa kweli ni hayo tu.
Asante sana. Kwa pembeni kidogo hapa napata kumuona brother mmoja. Brother, mambo vipi?
Shwari vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Jones Boy.
Jones Boko. Na wewe pia ni msanii katika familia ya RS Family.
Ndio.
Na una matarajio gapi na kuja kutoa nyimbo ipi? Nyimbo ipi ambayo umetarajia kuitoa hapa pembeni wa Tanzania wanakusikiliza?
Nyimbo inaitwa Mama.
Inaitwa Mama.
Hivi karibuni mtaisikia.
Ni ujumbe kwa ajili ya mama. Ni kweli. Na unazungumziaje kuhusu show ya leo ya Dogo Sillah hapa Bwalo la Magereza?
Show ya leo hapa ilikuwa ni kali sana, nimekubali sana.
Ni kweli. Na vile vile unawaambia nini Watanzania au mashabiki wa RS Family wanaowatazama siku ya leo, unawaambia watarajie nini kutoka kwenu?
Mimi nawaambia watarajie vitu vizuri kutoka kwetu RS Family. Tutafanya vizuri.
Asante sana. Ndugu wapenzi watazamaji, hawa ni RS Family wakiongozwa na King Rider.
Yeah. Inaitwa Mbongo Rider, sio King Rider tena.
Ndio. Hawa anaitwa Mbongo Rider.
Ishatoka, yeah. Yeah.
Hii ni RS Family ambao tulikuwa nayo siku ya leo na mambo yalikuwa ni moto, ambao unapata kumuona Dogo Sillah ameperform live katika graduation ya Butimba. Ulikuwa nami mtangazaji wako MCWF nikishirikiana na Suma Lens Video Production nikiwa chini ya usimamizi wa director Mr. Loyalty. Kwa pamoja tunasema alamsiki na endelea kutufuatilia.